Mengi kweli kweli, na ndio maana tunasema kwamba huyu dogo design kama amekataliwa hivi, japokuwa kwenye upande wa financial na nini huenda ikawa Diamond ana provide somehow, kwa sababu hata Zari alishawahi kulalamika kwamba Diamond hatunzi watoto wake na nini. So Diamond ni mjanja sana, akaamua kujipendekeza kwa Zari kwenda kumtembelea tembelea na nini. Nafikiri Zari akipata ule ukaribu wa Diamond, hata kama Diamond asipolipa ada, asipofanya nini, Zari anakuwa ameridhika na ile kutembelewa na nini, anaweza tu akamkaushia kuto kumwanika katika vyombo vya habari. Lakini ukweli ni kwamba Diamond bana sio mtunzaji wa watoto, na hili limemkosti Hamisa Mobetto ambaye alikuwa anafikiri labda ukizaa na tajiri basi utakuwa umeyapatia maisha, lakini kumbe ndivyo sivyo. Yani mambo yamekwenda ndivyo sivyo, amekwenda kinyume chake, na sasa hivi yuko pale amekaa anasota na mtoto wake. So Nasibu Junior, mtoto wa Tanasha, ameshikilia nafasi ya 4 katika wale watoto ambao wamekuwa wakitengwa na familia ama kuto kukubalika na baba zao kwa namna moja ama nyingine. Yani hapati yale mapenzi kama ambayo watoto wengine wanayapata. Mfano mzuri Tiffah pamoja na Nillan wamekuwa wakipendwa sana na Diamond, mara kwa mara amekuwa akienda kuwatembelea, anajisnap nao kwa uhuru kabisa. Yani utafikiri kwamba Zari ndo alikuwa mke wa ndoa, lakini hawa wengine wenzangu na mimi wamebaki tu hapo, hawana cha kufanya, hawana jambo. Okay, so hiyo ilikuwa ni nambari 4. Sasa turudi ili tuweze kuona nambari 3 ameshikilia nani. Basi huyu hapa anaitwa Bebe Fantasy, ni mtoto Hamisa Mobetto ambaye amezaa na Majizo. Huyu ni moja kati ya watoto ambao baba zao kiukweli wanajitahidi katika swala zima la kuwalea, na Hamisa Mobetto huaga anazaa kwa target. Aliangalia Majizo ni moja kati ya watu wenye pesa mjini. Nafikiri wote tunajua kwamba ni mmiliki wa kituo cha radio cha EFM, na Hamisa akaweka target zake kwamba nikizaa na huyu mtu basi itakuwa nimeupiga mwingi. And of course ni kweli ameupiga mwingi, amezaa na tajiri, akatoka hapo akaenda akazaa na tajiri Diamond, kwa hiyo akawa amedouble. Sasa unaambiwa bwana Fantasy, siku zote ukiwa mbali na baba huwezi kupata kile ambacho wale wa ndani ya ndoa wanakipata. Elizabeth Michael ndiye ambaye ameolewa sasa hivi na baba yake na Fantasy ambaye ndio Lulu jamani. Sasa unaambiwa matunzo kwa Fantasy yamepungua kwa kiasi fulani, tofauti na vile ambavyo Majizo alikuwa yuko na Hamisa, ama kipindi kile ambacho Majizo alikuwa yuko single kidogo, matumizi yalikuwa yako vizuri, walikuwa wanachukuana na Fantasy wanaenda photoshoot, yani mambo yalikuwa ni mazuri. Lakini tangu Majizo aingie kwenye ndoa, unaambiwa mambo yamezidi kuwa mengi kweli kweli. Fantasy katika birthdays zake mara nyingi babake amekuwa akiwepo, lakini siku hizi tunaona birthdays zinapita juu kwa juu tu, tayari ameshaanza kutelekezwa. Japokuwa kitu ambacho ni kizuri kwenye hii kitu ama kwa Majizo ni kwamba yeye bana haachi kutuma pesa, haachi kulipa ada, anafanya vitu vinaenda kirahisi kabisa kwa watoto wake. Kwa hiyo Hamisa Mobetto amejitahidi sana kuupiga mwingi, na hii ni moja kati ya picha ambayo Fantasy aliweza kupiga na baba yake Majizo ili kuweza kufurahia siku yake ya kuzaliwa, na hii ilikuwa ni mwaka 2020. So since then huwezi kuona tena picha ya Majizo akiwa na mtoto wake katika kufurahia siku zake za kuzaliwa. Kwa hiyo hii kidogo inakuwa imewatenga kati ya baba na mtoto, ni kwa sababu ya ile ndoa. Sasa hivi yuko busy na ndoa na mtoto mpya na nini, so mambo yanazidi kuwa mengi sana. Lakini Fantasy naye ndo hivyo ameanza kutengwa pole pole, japokuwa alikuwa ni moja kati ya watoto ambao baba zao wanawapenda sana, lakini sasa hivi ashakuja new baby tena, baba amefocus na mtoto wake mpya. Lakini ndio maana ameshika nafasi ya 3 kwa sababu baba yake anajitahidi kumpenda, yani ni anajitahidi sana kwa uwezo wake wote. Unajua kuhandle familia mbili tofauti ni kazi ngumu sana. Mmoja anaweza akahisi labda anaonewa kwamba mbona kila siku kule, mbona mtoto yule hivi, mtoto huyu hivi, mwisho wa picha ikaonekana kwamba wewe ufanyi vizuri, ufanyi fair.
School, can we come back here?
Yes, of course we should. Yes.
Mommy said what?
Just have fun. Once you close your school, you can still come back here.
We'll sing, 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 sing.
Yes.
And can we stay how many days again? We stay 5 days.
5 days, eh?
Me, I want 10 days.
Oh, oh my God.
I mean 3 days.
3, okay. That's good.
Okay, 3 days. Because if we stay 5 days, we'll miss school.
Yeah, sure.
Me, I'm standing in the water because when I stand up, it's cold.
Yeah man, so hiyo ni nambari 3 ambayo imeshikiliwa na mwanadada Fantasy kutoka katika tumbo la uzazi kabisa la Hamisa Mobetto. Sasa tuje katika nambari 2, nani ameikamatia pale? Ni lazima tuje. Huyu ni naye ni mtoto jamani, japokuwa ni teenager tayari lakini bado ni mtoto. Paula ametimiza miaka 20 this year na tayari ameshakuwa adult, ameshaachana kabisa na masuala ya utoto utoto na nini, na ameacha masuala ya kusoma chuo na sasa hivi ameamua kujikita katika suala zima la biashara, na baba yake pia ameweza kubless hiyo biashara. Na okay, nafikiri mnaweza kuona hapa mtoto wa Kajala huyu hapa. Hapa ni miaka ya 2002 huko wakati Paula anazaliwa, na hapa ndivyo alivyo sasa hivi. Times flying guys, look at this. Utafikiri ni mtu na mdogo wake, kumbe ni mtu na mama yake. So Paula ni moja kati ya watu ambao wamesuswa kabisa na baba zao, kwa sababu Majani hapendi upuuzi. Alafu Paula amekuwa akifanya vitu ambavyo Majani amekuwa hapendezwi navyo, na hii inazungumzia ni kabla, yani kabla ya Paula kuweza kufika miaka 20, kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya ambavyo babake alikuwa hafurahi navyo na mama yake alikuwa anavichekea tu, kwa sababu mama ndio alikuwa anakaa na mtoto, lakini at the end of the day mambo ya hovyo ambayo alikuwa anafanywa na mtoto mama alikuwa hajali wala nini. So Majani alijaribu kuongea nao mara moja, mara mbili, mara tatu, akamjibu ovyo. Kwa hiyo akasema kwamba anajitoa kabisa kuhusiana na masuala ya Paula pamoja na mama yake, kwa sababu mama yake ni kiburi sana, akielekezwa haelekezeki. Kwa hiyo Majani alinukuliwa akisema kwamba watajua wenyewe kwa chochote kile kitakachowapata. Lakini sasa hivi tunaona hali ya hewa imekuwa shwari kidogo baina ya Paula pamoja na baba yake, na maisha yamekuwa yakienda vizuri, lakini hapati yale mapenzi ambayo yako very close kama ambavyo watoto wengine na baba zao yamekuwa wakiyapata. So huyu ameshikilia nambari 2 katika watoto ambao wamesuswa na baba zao bana, japokuwa sasa hivi anaelekea kuachana kabisa na utoto na anakuwa mtu mzima, lakini ndio hivyo ameweza kuingia katika listi yangu. So guess who is number 1? Make sure una subscribe, una like, una share pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa kabisa. The next time nitakuletea listi nyingine ambayo ni kali zaidi. Though jana nimeona ujumbe bana wa moja kati ya mashabiki, moja kati ya watu ambao wanatufuatilia, amesema yeye anataka kuona listi ya wasanii ambao hawajui kukata viuno. Sasa nikacheka sana, alafu nikajiuliza hii listi mimi nitaipanga panga vipi? Kwa sababu hawa wasanii wakiwa wanakata viuno sisi hatuwaoni. Sasa we never know, tutaiona, tutajuaje kama huyu msanii ni hivi ama huyu ni hivi? So it is what it is, na tutajitahidi kuweza kufanya kile kitu ambacho ninyi mnatuagiza. So tuende kwenye namba 1 ili tuweze kujua nani ameshikilia nafasi ya kwanza. Sasa huyu atakuwa ni kiboko kabisa, kwa sababu atakuwa apendwi, yani apendwi mpaka apendwi tena. Okay, huyu hapa D Dylan. Huyu bana ni mtoto Diamond Platnumz, na mwanzo mamake kwenye biography hapa aliandika kwamba ni kid of Diamond Platnumz, lakini sasa hivi tunaona ameandika kwamba ni CEO wa Mobetto Kids Corner, na pia akaandika account managed by Mama Hamisa Mobetto. Huyu hapa mtoto mzuri sana, mtoto mweupe, watu wanamfananisha sana na yule Jiga wa Kenya, na wengine wakafika mbali zaidi na kusema kwamba huenda huyu mtoto akawa ni yule wa Jiga wa Kenya. Anaitwa eti Jiga, anaitwa nani huyu baba jamani? Whatever, mtanisaidia hapo kwenye comment kuweza kunikumbusha lile jina. Sijui, sikumbuki vizuri, lakini msanii mkubwa sana wa Kenya. Anafanana na huyu, lakini pia anafanana na mtoto wa huyo jamaa. Kwa hiyo watu wakawa wanahisi huenda huyu sio mtoto wa Diamond Platnumz. Hii ilipelekea mpaka Diamond Platnumz kwenda kufanya DNA test ili kuweza kufahamu kweli huyu mtoto ni wa kwake ama amepigwa, kwa sababu maneno yalikuwa mengi, moja ikiwa ni Mama Dangote alikuwa anapiga sana vita kuhusiana na huyu mtoto, kwa sababu kwanza yeye alikuwa haelewi hizi mambo zinaendaje. Pili, Mama Dangote hamkubali kabisa Hamisa Mobetto kutokana na mitikasi zake ambazo amekuwa akizileta, lakini pia Hamisa Mobetto sio tajiri, na ndo hapo uangalie kwa nini Mama Dangote anampenda sana Zari kuliko Hamisa Mobetto. So huyu ni mtoto ambaye Hamisa Mobetto amezaa na Diamond Platnumz, na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Hamisa anajua sana kuzichanga karata zake vizuri, ameamua kuzaa na matajiri akiwa anaamini kabisa kwamba matajiri wataweza kumsaidia vizuri zaidi, vizuri kabisa katika kuhakikisha maisha yake na watoto wake yanabadilika na kuwa mazuri, lakini maisha yake yamekuwa yakienda ndivyo sivyo, yani vile alivyopanga sivyo ambavyo maisha yake na watoto wake yamekuwa yakienda. So Fantasy kidogo baba yake ambaye ni Majizo anajitahidi kumhudumia, ila kwa upande wa Dylan imekuwa ni mshike mshike. Sometimes wamekuwa wakipelekana katika madawati ya ustawi wa jamii huko ili tu Diamond aweze kutoa charity support kwa huyu mtoto. Lakini kubwa kuliko ni kwamba Diamond amekuwa hajihusishi sana na huyu mtoto, hata birthdays amekuwa hamposti, hamfanyii surprises, hampi hata zawadi. Kama hapa unaona mwaka jana hii ilikuwa ni birthday ya hawa watoto, lakini Diamond Platnumz hakuweza kushow up wala kumpa hongera kwa namna yoyote ile. Achilia mbali Diamond Platnumz, lakini pia hata familia ya Diamond imekuwa iko tofauti kidogo. Wamekuwa hawa mention huyu mtoto kama wa kwao. Mara nyingi wamekuwa wakiwapenda wale watoto wa South Africa, ni Tiffah pamoja na Nillan, lakini Dylan wamekuwa wakimweka kando, wakimweka pembeni kabisa, yani haisabiki kama mwanafamilia ile kivile. Of course kwa DNA sawa ni mwanafamilia, lakini kwa upande wa vitu vingine mtoto ametengwa sana. Na watoto wa design hii bana waga wakikua wanakuja kuwa wa moto sana. Mfano mzuri ni yeye mwenyewe Diamond Platnumz, ni moja kati ya watoto waliotengwa na kukataliwa na baba yao, lakini at the end of the day Diamond ndio msanii nambari 1 Tanzania na East Africa ambaye anafanya vizuri na amekuwa tajiri, lakini hajifunzi kupitia yeye mwenyewe kutokubagua watoto kwa sababu tu za kwa wenyewe binafsi na mama zao. So hii ni mbaya sana. So mpaka hapo nafikiri list yangu imefika ukingoni. Make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare, usiache kucomment ili next time uweze kuwa wa kwanza kabisa kujipatia exclusives, interviews na habari zote ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Tukutane tena next time. Bye bye.